Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mialiko zile kadi ni moja kati ya watu ambao walikuwa na usaidizi wake wa karibu sana.
Ndio. Okay.
Hajajibu mpaka sasa kama atahudhuria.
Nani huyo?
Utawewe utamtafuta tu jina lake, utamjua kwa mbele kwa mbele. Hapa tunakwenda kwenye issue moja. Trump kabla ya kuwa rais, biashara zake ulikuwa unazifahamu?
Alikuwa nazo nyingi tu. Yeah, mfanya
Kwa mfano nitajie mbili.
Ana biashara mengi, ma real estate hayo,
biashara.
Ehe, nyingine?
majengo marefu na nini, ana kwenye market ya mambo
Ehe. Mbona unasahau kasino? Makasino wewe sasa.
makasino makasino.
Sasa tutegemee party ya leo ya Trump watakaokuwa wengi na kina dada zaidi waliovaa vinguo mpaka huku. Si unajua shughuli yake kabla hajakuwa rais? Haya.
Anarejea kwenye shughuli zake.
Sasa kutoka Marekani, wakati leo hii raia wa Marekani wanasubiria tukio la kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden.
Au hajawahi kuziacha?
Rais anayemaliza muda wake amewapa taharuki wa Marekani mara baada ya kutangaza kuwa wakati Biden anaapishwa na yeye atakuwa na sherehe fupi ya kumaliza muda wake wa urais, halafu ataenda kwenye kambi moja ya kijeshi. Sasa Arnold Kayanda, moja kati ya zao la CMG Clouds Media Group, tulikuwa naye hapa kijana wetu kutoka kule Elizabeth, New Jersey, anaungana nasi muda huu. Arnold, naamini unatusikia muda huu kutoka Marekani hapo. Kuna habari gani huko?
Barbara Caesar pamoja na Fredwa, kinachoendelea hapa Marekani ni kwamba kila mtu kwa sasa anasubiri siku hii ya kuapishwa kwa rais mpya Biden, na inasubiriwa na pande zote mbili, wale wanaounga mkono rais anayeondoka Donald Trump na wale ambao wanaunga mkono rais mpya Biden, ama kuondoka mamlakani kwa rais Trump, ambao watu wengi sana wanaonekana kama wanafurahia kuondoka kwake na walifurahi kwamba amepoteza nafasi hiyo ya uraisi. Lakini swala hilo la kuwa na pande mbili limezua mvutano mkubwa kiasi ambacho tunaona kwamba Washington DC hivi sasa karibia katikati kote kumefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka, isipokuwa tu wale ambao watakuwa wameruhusiwa na wamekaguliwa vya kutosha na jeshi pamoja na FBI. Jeshi na FBI wameshirikiana katika angalau katika siku ya hii tarehe 19 kwenda tarehe 20 kuhakikisha wanafanya vetting ama wanawachambua na kuwapitia kwa vigezo vyote askari wote walinzi ambao watatumika katika sherehe hizi za kuapishwa. Na hiyo inakuja kwa sababu kulikuwa na mashaka kwamba kuna askari ambao walishiriki katika maandamano yale ambayo yalihusika katika kuvamia bunge, na kwa hivyo kuna wasiwasi kwamba pengine kuna askari ndani ambao wanaweza kuwa wanashirikiana na wahalifu. Na mpaka ripoti iliyotoka jioni ya tarehe 19 ilikuwa inasema askari karibia 14 wameondolewa katika orodha ya askari wale ambao walikuwa wamepangwa kushiriki kufanya ulinzi wakati wa kuapishwa. Kwa hivyo hiyo ndio hali sasa hivi, ulinzi uko kila sehemu katika Washington DC pamoja na viunga vyake, maeneo kama Maryland na maeneo mengine ya karibu. Na kwa kweli Wamarekani wengi sasa hivi wanaisubiri kwa hamu hiyo saa ikifika, na itakuwa ni kama kwenye saa 5 hivi za hapa Marekani, ambayo itakuwa asubuhi hiyo, na ambayo itakuwa ni jioni jioni Afrika Mashariki. Kwa hivyo hicho ndio kikubwa kinachosubiriwa, na kila mtu atataka kuona nini kitatokea, kwa sababu kulikuwa na tetesi kwamba saa moja kabla ya kuapishwa kwa Rais Biden, Rais Donald Trump atakuwa anafanya sherehe za ama hafla ya kuaga urais na anakwenda kwenye kambi moja ya kijeshi. Sasa hilo lilikuwa linawatia mashaka watu wengi kwamba kwa nini rais aage saa moja kabla.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.